Zakayo alitaka kujua kuwa Yesu ni mtu wa namna gani. Alifikiri labda ni bouncer sana, alifikiri ni mrefu sana, alifikiri ni mfupi kama yeye, alijua ni bonge sana. Biblia inaniambia kwamba alitaka kumjua Yesu kuwa ni mtu wa namna gani.
Kumjua Yesu.
Yesu akapita chini ya mti. Yesu alichofanya, akaangalia juu ya mti, akaangalia juu ya mti, akaangalia juu ya mti, akamwona Zakayo, akamwambia leo
Akamwona Zakayo. Leo,
nitakwenda nyumbani kwako, nitakaa kwenye nyumba yako, utaniona uso wangu. Akamwona uso wa Yesu, akampa na chai, akagawa na fedha kwenye ukuta, akaweka. Alipomwona Yesu akatoa pesa akawapa maskini. Ukimwona Yesu utatoa pesa utawapa maskini. 2023 uwape maskini kama Zakayo alivyowapa maskini.
Ndio.
Amiri jeshi ya
Naam. Nabii Gideon, utasemaje kuhusu hili? Huyo mtu ambaye alikuwa mfupi sana, anaitwa Zakayo.
unasemaje? Mfupi Zakayo, pesa,
Alikuwa na pesa, alikuwa na haja ila alitaka kuona uso wa Yesu.
magari, uso, unasemaje?
Utasemaje kuhusu hili? Nikishuka chini ya bahari, wewe upo.
Upo, upo.
Wewe ndani ya tumbo la samaki, lakini uso wa Mungu aliuona. Sina kusema mengi mtume.
Ndio. Ubarikiwe, pigeni makofi mtumishi wa Bwana.
Amen, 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 amen.
Hiyo ni Yesu. Haleluya. Ha, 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 ha. Ha.
Finish.
Kuna Maria Magdalene, yeye ni kahaba wa mtaani Wanamuita changu ndoa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Sema changu ndoa.
Changu ndoa. Ndio.
Sema changu ndoa.
Changu ndoa.
Anavaa vinguo vifupi, anavaa vichupi.
Vifupi. Ndio.
Watu hawamtaki, Mafarisayo hawamtaki, watu wenye makanisa makubwa ya kisinagogi ya kipepo hawamtaki.
Watu hawamtaki. Ndio. Ndio. Kabisa. Hawamtaki.
Lakini yule mama akajua kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Kwenye nyumba ya Farisayo anaitwa Simeoni,
Ndio. Akaenda.
akaenda supermarket, akanunua mafuta yanaitwa mafuta ya Mariamu, yanaitwa mafuta ya Mariamu.
Ndio. Akanunua Mariamu. Ndio.
Yaani kwenye chupa ya marimari, sema marimari.
Marimari.
Kwenye chupa ya marimari, sema marimari.
Marimari.
Inauzwa dola 300, ni hela nyingi sana. Yule mama akamfuata Yesu alipokuwa amekaa, mtume kaa hapo. Akamfuata yule mtume Yesu alipokuwa amekaa, yule mama akaja, kwa kuwa benki yake ina fedha, kwa kuwa ametoa hela yake, ni sadaka ya kumkuza Yesu, sadaka ya kumnukisha Yesu, nardo safi ya mafuta Yesu anukie nardo.
Kabisa.
Akapasua kibweta Anasema akapasua kibweta, akamwagia Yesu kichwani.
Kabisa.